Wote. Mungu anatusimamia, anakuwa pamoja na sisi. Kuna watu wana vijicho, noroga lema noroga zwalilinda. Huyo nango ajifanya wakati jeuri kwamba mti wenye matunda ndio unaokondwa. Usanga bantu bakuyombaga sana, ujue kwamba wanakuadmire. Hana jeuri tu, lakini inabidi sasa. Wenzangu oye! Ninapenda sana kufundisha siasa. Ninapenda kwa sababu hata nilipokuwa mwalimu nimefundisha English, nimefundisha uraia, nimefundisha hisabati. Hivyo nilikuwa navipenda. Na nikimfuatilia mtoto namfuatilia kama kitu. Nilikuwa sipendi kula mshahara wa bure kwa sababu nilikuwa nasema kwamba Mungu ananiona. Mtoto namfundisha hajafanya masahihisho, hajafanya vizuri. Mimi nilikuwa nikiingia darasani, wataniimbia, wanacheza, wanacheza. Mpaka hata wakaguzi walikuwa wanauliza. Hapa hata mtaka Mjika ameacha kazi. Daftari mezani, na nani kukagua dawati kwa dawati, mezani kalamu na daftari. Mwisho nakata kona, hata darasa lina watoto 200. Kila mtoto awe na daftari. Asiye na daftari pita mbele. Nitamuuliza, una shida gani? Mimi baba ameninyima. Mimi nimenunulia sana watoto wa watu madaftari na kalamu, na mpaka leo zoezi nalifanya. Kwa nini umekuja na daftari maisha? Nikamwambia, nyumbani, si unajua kwanza watoto wanajisikiaga vibaya. Unawaandika, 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 unawaandika. Jumapili mwahi kuja nyumbani kwangu. Na tunaenda kwa Nondo, sherufi yao napaelewa. Na wapeleka kwa Nondo, Nondo, hawa watoto 12 wapime kaptula, washone na mashati mazuri. Na wapandisha kwenye gari yangu, tunaenda mnadani, viatu na wachukulia. Na watoto mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. CCM oye! Mtoto umuinterview, ufanye naye maongezi. Mtoto mzuri, mbona hujaandika leo? Alafu kwa nini leo hujaoga? Mwalimu, nyumbani hamna sabuni. Yaani kesho nitie mzazi yaje. Onja bebeshege mchana. Umwana akakumbuka ege wenga kwesoge kugisikiaga ginehe. Ikime kalamu jo mwana Mjika ne hela na tena shongo inete ginehe. Ilikosha lyani pela. Ukabetaka kashughuliki. Hajinjaga kala kaja katobutakala nakola gitepe na ilikonela hela singa. Ikipindi chene chajinja kwa 80,000, 90,000. Yeye hela. Anjaga kusuluja. Na nitakuwa nakukagua wewe na kuangalia. Kwa sababu mimi biashara najua nitakufuatilia. Unaona familia imeenda vizuri, usikaanze tu kumtukana mtoto, kumpiga hujamuuliza, haipendezi. Kwa sisi ni wazazi, tuna norumwana nzengano myo moja nyandone. Hali hapa ukasiminzaga magolekano rukaya. Kana tena hama ochirwa. Mnunulie mtoto kiatu, utapungukiwa nini? Mungu anakubariki. Ulipotoa Mungu anakupa. Ndio maana nasema kwamba watu wasioshukuru huwa wanalaana. Na watu wasiosamehe wakati mele kama hayo balogi. CCM oye! Mwanamke ana kinyongo siku zote, kama kakukuzaga na abana. Nolo bikenge, nolo makaya. Ili siwele mbati unawakaribisha watoto wako vibaya, jua unaandaa taifa baya. Usiwe na tabia ya onogero kufata mpaka gogo, lakini tabia hizo ni mbaya. Odimilale mhayo, hata Biblia inasema uwe na hasira, lakini jua lisichwe.
Katumda utasiwe olumye nabo babo bantu. Hivi unachotaka ni nini? Yaani unanuna toka asubuhi mpaka jioni. Sio sifa ya mwanamke imara, sio sifa ya mwanamke gani? Mwanamke, jifunze kusamehe na jifunze kuongea maneno mabaya. Kuna wanawake wanajua kubwatuka huko mtaani. Elelo huyo bigini bitilo nomo. Kumbe ni mwanamke, mpaka unajiuliza huyo afumira huyo ametoka kitongoji gani? Mwanamke lazima usimame. Uchumi wa familia yako unainuliwa na wewe nani? Hivi ekaye ya nkima ne ya nsimbe ungosha elehe ya busa. Bakima bagoja golya bagoja hale mpate tuijoja hale mpate wasibangana hale mpate bagojolya na mabere bagolela. Hiyo ni kazi ya mwanamke, akili ya mwanamke. Ongosha kwa kuyunga eleo kaena masila otola mwana zukani nyinyi pikeni hapo nyewe watoto wale. Hajui watoto wametoka shule, wana homework, wanaumwa, baba haelewi. Ndio maana nawaambia kuwepo wewe hapa sio kwa bahati mbaya, ni kwa neema ya Bwana. Tufanyeni kazi, na ninaendelea kusema tuweni na kauli nzuri. Tisiza ukabyejaga bantu yelijinga nyawe ye onkimo njingo oyo. Wewe mwanamke hutakiwi kuwa na tabia za hivyo. Nimewaambia mtu mwenye hasira asiyesamehe ni mchawi. Bwana Yesu hapendezi na tabia za hivyo. Hata taifa letu hatufundishwi hivyo. Sisi ni Watanzania, tumejengwa katika umoja. Kuomba ni tabia nzuri. Mimi katibu ameeleza hapa, nimesikia, lakini hainisumbui. Mimi najua Mungu ananibariki. Kama naweza nikampa Mama Samia zawadi yangu akapokea, wewe ni nani? Mpaka unakuwa tabia namna hiyo. Jamani, kujipandisha viwango sana tuacheni. Mama Samia ana mtoto wake ni mbunge mwenzetu. Yule binti yuko very polite. Yes. Ana kauli, huwezi ukajua kama ni mtoto wa rais. Anaitwa Wanu. Wanu, habari poa, mambo safi, shikamoo dada. Yaani ni dada yuko vizuri. Lakini ingekuwa mwingine lukakasha kusiminzaka lukakasha matikiacha hivyo. Mungu hapendezi vitu vya namna hiyo. Kwa sababu jinsi unavyokuwa na kiburi cha namna hiyo haipendezi, hata Mungu hapendezwi. Kwa nini uwe na kiburi? Aliyekupa wewe ndio aliyemnyima yule. Na mafanikio yako wewe, Mungu amekupa mfereji wa kusaidia watu wengine wahitaji. Senge ameongea hapa, kama unaona kitu hakikufai, mpelekee yule mhitaji. Kuna mhitaji atashukuru, atapiga magoti, atakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Alo tango yo aoro gagasha. KK haipendezi. Alafu mwanamke wa hivi ukimchunguza sana, wastage of time, utapoteza muda, achana naye. CCM oye! Mama oye! Sisi ni wanawake tupendane. Are we together kina mama wenzangu? Tuko pamoja.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.